Ili kuwa mwanafamilia bora wa Chamsa TV, tafadhali bofya neno subscribe na gonga alama ya kengele ili kupata habari na matukio mbalimbali yanayotokea kila juma. Chamsa TV, daima tunakujali. Haya, habari gani mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV? Ni yangu matumaini ya kwamba uheri wa afya njema. Ni siku nyingine ikiwa ni siku ya 24 ya mwezi wa 5 mwaka 2025. Nipo jijini Dar es Salaam, maeneo ya kwa Msuguri, kanisani kwa mchungaji Daudi Kamwela. Naam, mbele yako kama unavyoona mchungaji hapa atapata kujitambulisha majina yake, lakini pia nimekuangazia majina ya kwake, yeye atakwenda kueleza kwa kirefu zaidi. Kuambatana pamoja nami na pia marudio ya semina utapata kuyangaza kwa kina zaidi, na mtapata kuzungumza naye hapa. Karibu sana mchungaji. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Unaendeleaje za huduma?
Naendelea vizuri. Nzuri.
Ndiyo
Naitwa Mchungaji Daudi Silikali Kamwela.
Kamwela, sawa kabisa.
Naam.
Hongera kwa huduma.
Asante sana.
Ndio. Mtazamaji anaweza akajiuliza kwamba kanisa hili linaitwaje ili aweze pia kuhudhuria ibada hapa ambazo zikiwa zinaendelea kila wiki.
Hapa panaitwa Antiochia Christian Center.
Antiochia Christian Center.
Mtakuja Temboni kwa Msuguri.
Mtakuja Temboni kwa Msuguri.
Naam.
Mimi naitwa Isa Chamsa, twaendelea kusonga mbele. Naam, katika semina hii ilipoanza, naye mtumishi wa Mungu mishonari Maurus Chamsa, ambapo hapa mtazamaji unamuona hapa, naye atakuwa na jambo la kuzungumza muda mfupi ujao. Imekuwa na matokeo gani semina tangu ameanza siku ya Jumanne?
Tangu hapo leo hii ni mara yake ya pili kurudi. Maana mara ya kwanza alikuja tukapenda mafundisho yake, na hii ni mara ya pili. Sasa kwenye mara ya pili hii imeonyesha matokeo makubwa zaidi kwa juu ya semina yake ambayo inalikumbusha kanisa kwamba kuna kunyakuliwa, ni majira ya unyakuo, ni majira ya siku za mwisho. Kwa kweli imeleta matokeo makubwa na ya baraka nyingi. Tunaendelea, tunamalizia kwenye ibada ya Jumapili hii.
Asante sana mpendwa mtazamaji, utapata kuangaza kwa kina zaidi marudio ya semina hii, mafundisho ambayo alikuwa anafundisha mtumishi wa Mungu mishonari na mchungaji na mwalimu Maurus Chamsa ambao unamuona hapa katikati. Ata nena jambo nawe muda mfupi, dakika chache zijazo. Naam, asante sana kwa kuendelea kuangaza Chamsa TV. Turudi sasa moja kwa moja kwa mtumishi wa Mungu mishonari na mwalimu Maurus Chamsa ambaye ametumika visiwa vya Mafia takribani miaka 10. Bwana Yesu asifiwe sana mchungaji.
Amen, amen, amen.
Hongera kwa huduma.
Tunamshukuru Mungu, amekuwa mwaminifu sana katika wiki hili la baraka, nikiwepo hapa Kimara, eneo la Msuguri, Antiokia, kwa mchungaji na mwangalizi rafiki yangu Daudi Kamwela.
Ndio. Ndio.
Wamenipokea vizuri sana, wamekuwa watu wa baraka, yeye na mke wake na familia yake kwa ujumla na kanisa lote kwa pamoja. Hawa watu ni watu wa Mungu kwa kweli.
Ndio. Hongera sana kwa huduma. Tumeona mwaka umeanza kwa baraka sana na mchaka mchaka katika kuliangaza neno la Mungu. Labda una ujumbe gani kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia kwa hivi sasa kupitia dunia iliyoharibika na ulimwengu ambao haueleweki huu na kizazi ambacho kilicho tunaita kizazi cha nyoka sasa, kizazi cha nge zaidi ya nyoka, kwa sababu nyoka hana sumu kali sana ya maumivu mazito, nge ndio ana sumu kali sana. Sasa una ujumbe gani kwa kizazi hiki?
Kizazi hiki kweli ni kizazi cha ukaidi, ni kizazi cha ukengeufu, ni kizazi cha laana. Katika semina hii kuna vitu tumeendelea navyo ambacho wewe mtazamaji pia ningelipenda kukukumbusha. Tumekuwa na somo moja ambalo linasema Bwana huwatetea watu wasio na hatia. Ni somo zuri sana. Bwana huwatetea watu wasio na hatia.
Tuliangalia watu wengi ambao Bwana aliwatetea kwa sababu waliishi maisha matakatifu. Mmojawapo tulimtaja Danieli. Danieli aliishi maisha ya haki, alikuwa mwaminifu, alijitunza, alinyenyekea mbele za Mungu, alionekana mbele za Mungu mwenye haki na mbele za watu mwenye haki. Vivyo hivyo tukasema kwamba ukiishi vizuri mbele za Mungu katika kizazi kilichokengeuka, kizazi cha uharibifu, kweli Bwana atakutetea. Danieli baada ya kuonyesha sifa nzuri mbele ya mfalme Dario, alipata sifa kuliko wale watawala 120 pamoja na wale wakubwa watatu waliokuwa wameteuliwa. Alionekana ana sifa bora kuliko wengine wote, na baadaye akainuliwa akawa kiongozi wao mkuu kwa sababu alikuwa mwaminifu na roho bora ilikuwa ndani yake. Hivyo uaminifu ni mtaji. Ni vizuri sana katika kizazi kilichoharibika uwe na moyo kama wa Danieli, mwaminifu kama Danieli, roho bora kama Danieli. Na baadaye wakamuinukia, wakatafuta mbinu kutaka aondolewe katika madaraka, lakini bado walikosea sana. Wakamtafutia sababu ili atupwe katika tundu la simba. Habari hiyo iko katika Danieli 6, soma yote. Lakini hata hivyo baadaye alipotupwa katika tundu la simba, Yesu alituma malaika zake wakakamata ile midomo ya simba, makano ya simba. Hawakuweza kumdhuru Danieli kwa sababu alionekana hana hatia mbele za mfalme na hana hatia mbele za watu na hana hatia mbele za Mungu. Vivyo hivyo hata wewe msikilizaji, ukiwa ni mtu mwaminifu na huna hatia siku zako zote za maisha yako, kweli Bwana Mungu hana upendeleo, atakutetea, atakuinua, atakupa maisha marefu. Alimtetea Danieli, baadaye akatoka akiwa hajawa na alama kabisa ya ukucha wa simba. Na baadaye wale washitaki wake wakakamatwa wote, wakashambuliwa, wakaliwa mifupa mifupa juu kwa juu, kwa sababu walikuwa na hatia. Dunia ya leo wengi wanakufa, wengi wanaangamia, wengi wanateketea kwa sababu wana hatia. Ogopa kuwa na hatia. Msikilizaji, hebu jiepushe kuwa na hatia. Vivyo hivyo Meshaki, Shadraka na Abednego, fuatilia sura ile ya 3 ya Danieli, utaona hivyo hivyo walitupwa katika tanuru la moto, hata harufu haikuwapata kwa sababu walikuwa hawana hatia. Fuatilia hata Yusufu katika kitabu cha Mwanzo, alitupwa gerezani, baadaye Mungu akamtetea, akamuinua akawa waziri mkuu kwa sababu hakuwa na hatia. Asante ndugu mtangazaji, Mungu akubariki sana.
Haya, asante sana mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV, umepata kuangaza kwa kina zaidi juu ya wosia pamoja na maonyo hayo juu ya kizazi ambacho tulicho nacho. Inatakiwa uenende katika mambo mema na matendo mema ili kuweza kuepuka hatia. Mungu huwatetea wale wamchao na wale wasio na hatia. Kama uliopata kusikiliza mtumishi wa Mungu mishonari na mchungaji Maurus Chamsa. Asante sana. Labda nitazungumza hapa na kila mmoja hapa neno la mwisho kabisa kwa wewe mtazamaji ambao unatufuatilia kwa hivi sasa. Neno la mwisho kabisa ambalo unapenda ujumbe mchungaji na mishonari Maurus Chamsa kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia kwa hivi sasa, neno la mwisho kabisa.
La mwisho, tuna somo tumehitimisha na masomo ya nyakati za mwisho. Biblia inasema ufahamu nyakati hizi ni nyakati za hatari, nyakati za mwisho. Kwa hiyo tunatakiwa kujiandaa, Yesu amekaribia kabisa kwa ajili ya unyakuo. Kwa hiyo unatakiwa kudumu katika utakatifu, kudumu katika uaminifu, kudumu katika utii kwenye neno la Mungu. Uwe mtu wa ibada, uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa kufunga, uwe mtu wa kuwaleta watu wengi kwa Yesu, na Mungu atafurahishwa na wewe.
Ikifika parapanda ikilia, unaweza ukawa miongoni mwa wote watakaonyakuliwa kwenda mbinguni.
Praise the Lord. Praise the Lord. Brethren, brethren, oh, he's Lord. He's good. Worship him, praise him.
Asante sana.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV.
Kuna uzima baada ya maisha haya. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, Mungu akutane na wewe. Yesu anazungumza kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 21, anasema kwamba mimi nitajidhihirisha kwenu. Kwa hiyo kumbe Yesu akijidhihirisha kwako, hakika yake kujitoa kwako haitakuwa na ubahili tena kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nilijitoa kutoka Mbeya kuweko mahali hapa, nilijitoa na sasa naendelea kujitoa kwa ajili ya kuwafikia Watanzania na watu wa Zambia siku zijazo. Hapa majuzi tumeanzisha kanisa Zambia, tumeanzisha kanisa Zimbabwe, na sasa tunakwenda kuanzisha Kongo, na tunakwenda kuanzisha kanisa lingine Angola ndani ya mwezi huu wa 6 ujao. Hivyo mpendwa mtazamaji, jitoe, maana ukikutana na Yesu kujitoa ni rahisi. Utajitoa nawe utatumika kwenye kizazi hiki. Unaposoma kwenye Biblia, akina Petro walijitoa, akina Paulo walijitoa. Nimeanza na Zakayo alijitoa, na wewe jitoe kumtumikia, hautakuwa wa kawaida. Karibu uabudu nasi. Mungu akubariki.
Haya, asante sana mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV. Kwa muda wote nilikuwa nikizungumza na watumishi wa Mungu, Mchungaji Daudi Kamwela wa kanisa la Antiochia Christian Center lililopo maeneo ya kwa Msuguri, sehemu ya Mtakuja, na pia ambapo mtumishi wa Mungu Missionary Maurice Chamsa ameanza semina tangu siku kadhaa zilizopita na leo anaendelea. Utaendelea kufuatilia hapo, na kesho Jumapili ataendelea pia hapa kuweza kufundisha mafundisho ya neno la Mungu. Somo ni kuja kwa Yesu mara ya pili, unyakuo. Kaa tayari, acha dhambi, acha anasa, ili Yesu atakaporudi uweze kwenda kumlaki pale hewani. Siku zinaenda sana, majira yameyoyoma sana, Yesu anarudi. Je, akirudi Yesu atakukuta wapi? Swali na kuachia mtazamaji wa Chamsa TV. Asante. Usikose kusubscribe, kushare, comment. Share kwa ndugu jamaa na rafiki ili wapate injili iwafikie wengi zaidi ulimwenguni. Asante, wewe na utazamaji mwema. Usikose kufuatilia Chamsa TV kila juma ili kuweza kupata habari za kimataifa ulimwenguni pamoja na habari.